Binti Paula ameamua kumsema mama yake hadharani kabisa, tena kweupe kiasi cha kwamba mtu yoyote akipita na kutazama ni lazima ajue kabisa kitu ambacho Paula ameweza kumfanyia mama yake. Ameshindwa kabisa kuvumilia mtoto huyu, ameona nikiendelea kunyamaza nitaumia mwenyewe, lakini nitakuwa mnafiki. Kwa kweli katika haya yote yaliyotokea na kumwona Paula anaendelea na mambo yake, huku juzi kati tu mama yake akishare video akiwa anacheka vizuri kabisa na Paula, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa tangu yeye arudiane na Harmonize. Watu wengi sana walifikiria pengine sasa hivi bahari ishwari, hakuna tena mawimbi, kila kitu kimetulia. Kumbe sivyo. Paula alikuwa anafanya yale yote pengine kumfurahisha mama yake, ila moyoni mwake bado ana kinyongo, na ndio maana ameweza kushare hiki kitu ambacho nitaenda kukwambia. Sasa kila mmoja amejiuliza inakuwaje jamani, wakati Paula tulikukaa na wewe kipindi kile ulivyomnunia mama yako, ulivyohamia kwa Zuchu, mara unaonekana Zanzibar, mara umemunfollow mama yako, mara umeufuta pale bana jina la mama yako kwenye bio yako. Tulikwambia mama huwa hakosei, mama huwa hanuniwi, mzazi ni mzazi, ipo siku tu utarejea. Na ni kweli hazikukata wiki mbili tukamwona Paula amerejea, tukajua pengine mambo ni shwari, na bila shaka pengine yalikuwa ni shwari, sema siki hivyo ambavyo tulikuwa tukifikiria. Sasa hivi Paula ni namna fulani hivi kwamba anaona kabisa hapa nikiendelea kukaa kimya, hapana, hapana, nami pia hata kama ni mtoto lakini na haki yangu, nina uhuru wa kuzungumza kwamba hapa mama kakosea. Kwa mara nyingine tena Paula amekuja na huu ujumbe kwenda kwa mama yake. Ni ule ule ambao unafanana na ujumbe ambao aliushare Irene Uwoya kupitia kwenye Instagram page yake. Nasema vinafanana kwa sababu vinashabiana. Unakumbuka Irene Uwoya aliweza kushare ujumbe ambao kila mmoja alikuwa anasema do, kweli hapa hakuna urafiki bali ni unafiki. Sasa kama wewe ni rafiki, uliona shida gani kwenda kumface Kajala hata kabla hajarudiana na Harmonize na kukwambia usirudi? Kwa sababu wanaume wote akili moja. Anaweza kalia hapo, akajigaragaza, akapiga magoti, akakununulia hata gari, lakini hizo zote ni drama, anakudanganya, hana malengo na wewe mpaka ukaja kuandika huku, si unafiki? Wengi sana walimfikiria vibaya Irene Uwoya. Leo hii sasa bora yule alikuwa Irene Uwoya ni mtobaki, Paula amekuja kumwambia hivyo mama yake. Can you imagine? Kupitia kwenye Snapchat yake ameweza kushare ujumbe ambao umeandikwa, "Don't ever think a man loves you because he keeps coming back. That man loves the power he has over you. He knows you will take him back." Tunaelewa namna alichomaanisha. Anakwambia kwamba kamwe usifikirie, yani kama usifikirie kwamba huyo mwanaume anakupenda eti kisa huwa anarudi, yani kwamba pengine akifanya kosa huwa anaomba msamaha, ama pengine huwa ni mwepesi wa kujirudi, ama pengine hata kama akijua ameboa huwa anarudi na kuivwa, ni kama alivyofanya vile Harmonize, na kusema kwamba that man loves the power he has over you, yani kwamba huyo mwanaume hana lolote bali anapenda ile nguvu aliyonayo kwako, ama anajua kabisa kwamba mimi nikija hapo ni lazima tu utafungua moyo, ni lazima tu utalegeza kamba, kwa namna ambavyo anajua unavyomheshimu ama unavyompenda na kadhalika. Then akamalizia kuandika he knows you will take him back, yani kwamba anajua kabisa kwamba utamrudisha. Sasa huu ni ujumbe ambao umeeleza moja kwa moja juu ya kitu kinachoendelea baina ya Kajala pamoja na Harmonize. Unafahamu sasa hivi penzi lao ni moto kweli kweli. Harmonize juzi kati ametoka zake Uturuki, amerudi na pete ya Blue Diamond na akasema kabisa hawezi akasubiri ama anaisubiri kwa hamu siku hiyo ambayo atamfanya Kajala kuwa mwanamke wake wa maisha. Hakika ni pete ya uchumba ya kumchumbia, huku ndoa tukiambiwa iko jikoni. Kumbe binti Paula bana kwake ana yake ya moyoni, ameona kabisa kwamba mama yake anadanganywa. Mama alipoenda ni ameingia chaka, nifanyeje? Pengine kila nikimwambia nielewi, pengine nikifanya hiki anaona pengine nina wivu na yeye ama nini. Unajua mtoto ana vitu vingi sana vya kuvifikiria, na mara nyingi sana anashindwa kuzungumza kwa sababu anajua yule ni mzazi, siku zote yuko juu yangu, siwezi nikamshauri kitu kuhusiana tena na mahusiano yake, bora hata ushauri kitu kingine, lakini mahusiano ya wazazi kuyaingilia Inakuwa ni kitu kigumu sana. Sasa licha ya kwamba tumemuona Paula akionekana mwenye furaha na tumeona lile duka la nguo ambalo analo sasa hivi, habari za chini chini tukaambiwa kwamba Harmonize ameweza kumfungulia duka na tukaambiwa kwamba Kajala ameweza kumwachia ile nyumba pale Paula kwa kipindi hiki yeye ambacho anaishi na Harmonize. Yani hataki kuishi na Kajala, hataki kuishi na Paula kwa Harmonize ili yale mambo yasije yakajirudia tena. Sasa kumbe Paula pengine maskini ya Mungu alifanya tu vile ili nisimkosee mamangu, kama ambavyo Juma Lokole alituambia, ni Juma Lokole, kwamba Paula anampenda sana mama yake. Yani Paula ni mtu ambaye yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mama yake. Kwa vile vile yuko tayari kuumia pia. Yuko tayari kuumia kwa ajili ya furaha ya mama yake. Na ndio maana pengine alifanya vile tu kukubali aende tu kwa Harmonize kule, ila alikuwa anajua kabisa kwamba huyo anatumia tu ile nguvu uliyokuwa nayo. Yani anajua tu kabisa kwamba nikifanya nikivuruga hivi ni lazima tu nikija utanipokea tena. Lakini usifikirie kwamba huyo mwanaume anakupenda. Ni ile kama vile ambavyo anasemaga Juma Lokole kwamba yani Harmonize anahitaji kiki. Ameshafahamu kwamba Kajala, nikiwa na Kajala na trend mimi na kuwa yani ni na make it line, yani inakuwa nazungumziwa sana, ama Kajala na kasmati fulani. Unajua kuna mtu ukiingia naye kwenye mahusiano kuna kuwa na kama kanyota fulani hivi amazing. Yes, yani kwamba kwake kuna vibaraka baraka fulani vinakuja. Yes, na ndio maana akaona kabisa hapa ngoja nifanye kila ninaloweza. Sioni shida mimi, yani sioni shida kabisa kununua magari ama kutumia pesa nyingi kwa ajili ya yule mtu, kwa sababu nitakavyomrudisha faida yake inaweza ikaongezeka maradufu, na ndicho kinachoendelea sasa hivi. Sasa Paula ameweza kushare huu ujumbe ambao moja kwa moja unaweza hisi kwamba ni ujumbe kwenda kwa mama yake kutokana na hali ama habari iliyopo sasa hivi kati ya mama huyo pamoja na boyfriend wake ambaye ni Harmonize. Jamani, huku ni kukosa adabu kwa mtoto ama ni nini? Kwa sababu kipindi kile watu wengi sana walimwambia Kajala, walimwambia Paula vile ambavyo alimunfollow mama yake, alivyowafuta pale kwenye bio yake, akasema yani yeye ni mtoto tu wa P-Funk Majani, ila hana mama anaitwa Kajala. Sio kwamba aliandika, ila kitendo cha kufuta vitu ambavyo tayari alishaviweka akafuta, nijua kwamba alimkosea, yani mama yake alimkosea ama alikasirishwa na mama yake kiasi cha kusema kabisa hapana, wewe sio mama yangu. Yani sio mamangu kabisa. Unajua kuna wale watoto wanaokaa na wazazi. Mimi yani wewe umenizaa mimi kweli? Yani hivyo. Kwa ndo stage ambayo ilifikia kwa Paula, lakini yote hayo ni kwa sababu ya lile kosa ambalo alifanyiwa na Harmonize. Kwa hiyo ikawa ni vigumu sana yeye tena kumruhusu mama yake kwenda, lakini end of the day waliweza kuyamaliza na tukaona kabisa kwamba mambo ni shwari, na hata juzi kila mmoja alipokea vizuri ile video ambayo aliweza kuishia Kajala ikimuonyesha akiwa na Paula kwenye gari wakiwa wanacheka na kuzungumza pamoja, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa tangu Kajala aweze kurudiana na Harmonize. Kwa hiyo kila mmoja akajua pengine yani hakuna tena. Sasa Paula amekuja na ujumbe huu, anasema yani usifikirie kwamba huyo mwanaume anakupenda eti kisa huwa anarudi. Yes, huwa anarudi. Yani hapa alichomaanisha pengine vile akikosa tu anarudi, ama akifanya nini huwa anarudi. Anasema kwamba yani huyo mwanaume anafanya hivyo kwa sababu ya ile nguvu ambayo, yani ule ushawishi ambao uko juu yako, yani kwamba he has power over you, yani kwamba na ile nguvu fulani hivi juu yako wewe. Yes, ana ile nguvu kabisa, yani nguvu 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 ipo pale. Kwa hiyo anajua kabisa mimi nikienda pale, yes, pengine ni kwa ajili ya pesa hizo, pengine ni kwa ajili ya jina langu, pengine ni kwa ajili ya ni kwamba ni lazima tu atarudi. Kwa hiyo ni lazima tu yule mtu atarudi, lakini sio kwamba ana mapenzi ya dhati na wewe. Huu ni ujumbe konki kabisa leo ushare Paula. Jamani, mambo ni mazito kweli kweli. Watu walimsema akamwambia mama hakosei Paula, ni kwa nini umefanya hiko kitu? Lakini siku mbili tatu tukamwona Paula ameweza kuwasikiliza watu wazima, ameweza kurudi hivyo. Lakini leo hii tena ameamua kulithibitisha hili hadharani kabisa kwamba hayuko sawa, licha ya kwamba tunamuona anacheka anafanya nini, lakini ni kama vile ameshindwa tu kusema utakuwa unafiki nikiendelea kuvumilia, ila ngoja tu nilimwage jamani, ngoja tu nitupe jiwe gizani, litakayempata ndo huyo huyo. Lakini wataalamu wa mambo wameelewa kabisa, nakwambia watu wazima tunaelewa kwamba huo ujumbe ni kwenda kwa mama yake. Sasa kweli hata kama mzazi wako amefanya vile, Ni adabu kweli? Ni heshima kweli kuandika vitu hivi vya kumsema mama yako kwenye mitandao ya kijamii? Embu achilia komenti yako hapo niambie, huku ni kukosa adabu ama yuko sawa kutokana na kitu ambacho amekifanya mama yake? Hata kama ni mama ndo asisemwe, wengine wanasemaga hivyo. Haya, embu achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.